Naam, habari gani ndugu mtazamaji wa Ngosha TV? Leo Ngosha TV katika Matukio Afrika, katika Matukio Afrika mubashara kabisa kabisa siku hii ya leo ikiwa ni Blue Monday, tunakuletea taarifa kutoka kule nchini Afrika Kusini. COVID, Rais wa Afrika Kusini atoa wito wa kuondolewa kwa marufuku ya kusafiri kuhusu Omicron. Taarifa hiyo tumeweza kuipata saa moja iliyopita, ikiwa ni mubashara kabisa hapa Ngosha TV tunakuletea taarifa kutoka kule nchini Afrika Kusini, ambapo rais wa Afrika Kusini amelaani marufuku kusafiri ya iliyowekwa dhidi ya nchi yake na majirani zake kutokana na aina mpya ya kirusi cha corona Omicron. Cyril Ramaphosa amesema amesikitishwa sana na hatua hiyo ambayo ilitajwa kuwa isiyo ya msingi na kutaka marufuku hiyo kuondolewa haraka. Uingereza, EU na Marekani ni miongoni mwa walioweka marufuku ya kusafiri. Omicron imeainishwa kama aina ya kuhofisha. Ushahidi wa mapema unaonyesha kuwa ina hatari kubwa ya kuambukizwa tena. Kirusi hicho kinachobadilika kwa haraka sana kiligunduliwa nchini Afrika Kusini mapema mwezi huu na kisha kuripotiwa kwa shirika la afya duniani WHO Jumatano iliyopita. Aina inayowajibikia wa maambukizi mengi yanayopatikana katika jimbo lenye wakazi wengi zaidi la Afrika Kusini, Gauteng, katika kipindi cha wiki mbili zilizopita, na sasa ipo katika majimbo mengine yote nchini. WHO imeonya dhidi ya nchi zinazoweka vikwazo vya kusafiri kwa haraka, ikisema wanapaswa kuzingatia mbinu ya hatari na ya kisayansi. Walakini marufuku nyingi zimeanzishwa katika siku ya hivi karibuni, huku kukiwa na wasiwasi juu ya Omicron. Mkurugenzi wa Afrika wa WHO Matshidiso Moeti amelisema pamoja na aina hiyo ya Omicron sasa iliyogunduliwa katika maeneo kadhaa ya dunia, kuweka marufuku ya kusafiri ambayo inalenga Afrika Kusini inaathiri mshikamano wa kimataifa. Katika hotuba yake ya siku ya Jumapili, Bwana Ramaphosa alisema hakuna msingi wa kisayansi wa marufuku ya kusafiri na kwamba eneo la kusini mwa Afrika ndilo lililoathiriwa na ubaguzi usio wa haki. Pia alidai kuwa marufuku hizo hazikuwa na ufanisi katika kuzuia kuenea kwa aina hiyo. Kitu pekee ambacho katika kusafiri ilitafanya ni kuharibu zaidi uchumi wa nchi zilizoathirika na kudhoofisha uwezo wao wa kukabiliana na janga hili, alisema. Alitoa wito kwa nchi zilizowekwa marufuku kubadilisha maamuzi yao haraka kabla ya uharibifu wowote kufanywa na uchumi wetu. Bwana Ramaphosa alieleza kuibuka kwa aina ya kirusi cha Omicron kama wito wa kuamsha ulimwengu kuhusu kukosekana kwa usawa wa chanjo, akionya kwamba hadi kila mtu apewe chanjo, aina nyingine zaidi haziwezi kuepukika. Hakuna uhaba wa chanjo nchini Afrika Kusini kwenye na Bwana Ramaphosa alihimiza watu zaidi ya kuchanja, akisema hiyo inasalia kuwa njia bora ya kupambana na virusi. Taarifa ya awali ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Afrika Kusini siku ya Jumamosi pia ilikosoa vikali marufuku ya kusafiri, ikisema nchi hiyo inaadhibiwa baada ya kupongezwa kwa kugundua Omicron. Omicron sasa imegunduliwa katika nchi kadhaa duniani kote, ikiwa ni pamoja na Uingereza, Ujerumani, Australia na Israeli. Na nchini Holanzi, Omicron iligunduliwa katika watu 13 waliofika Amsterdam kwa ndege mbili kutoka Afrika Kusini. Kwingineko, polisi wa Uholanzi walisema Wamewazuilia wanandoa ambao walikuwa wametoroka kutoka kwa hoteli walimotengwa. Kukamatwa huko kulifanywa kwenye ndege muda mfupi kabla ya kupaa. Nayo Israeli ilipiga marufuku wageni wote kuingia nchini kwa siku 14 kuanzia saa 6 usiku Jumapili. Uingereza nayo ilisitisha mkutano wa dharura wa kundi la mataifa G7 siku ya Jumatatu kujadili aina hiyo mpya ya corona. Wapiga kura nchini Uswizi nao waliunga mkono hatua za serikali za kukabiliana na COVID kulingana na matokeo ya awali. Hivyo aina mpya ya virusi vya corona Omicron imegunduliwa kwa watu 13 waliofika katika mji mkuu wa Uholanzi Amsterdam kwa ndege mbili kutoka Afrika Kusini. Ni miongoni mwa abiria 61 waliopimwa na kukutwa na virusi vya corona. Hilo linakuja wakati vizuizi vinapoanza kutumika nchini Uholanzi, huku kukiwa na rekodi za maambukizi ya COVID na wasiwasi juu ya aina mpya. Hii ni pamoja na nyakati za kufunga mapema za kumbi za kitamaduni na kudhibiti mikusanyiko ya watu wengi nyumbani. Omicron imeripotiwa kwa mara ya kwanza na Afrika Kusini kwa shirika la afya la ulimwenguni WHO siku ya Jumatano, na ushahidi wa mapema unaonyesha kuwa kuna hatari kubwa ya maambukizi. Taasisi ya kitaifa ya Uholanzi ya afya ya umma imetangaza Jumapili kuwa watu 13 wameambukizwa virusi aina ya Omicron, lakini ilibaini kuwa uchunguzi wake bado haujakamilika, ikimaanisha kuwa aina mpya bado inaweza kupatikana katika sampuli zaidi za vipimo. Waziri wa afya wa Uholanzi Hugo de Jonge alitoa ombi la dharura kwa watu ambao wamerejea kutoka kusini mwa Afrika kupima COVID haraka iwezekanavyo. Si jambo lisilofikirika kuwa kuna kesi zaidi nchini Uholanzi, aliwaambia waandishi wa habari. Maambukizi ya aina mpya virusi sasa yameripotiwa katika nchi kadhaa ulimwenguni, zikiwemo kadhaa za Ulaya kama vile Uingereza, Ujerumani na Italia. Ndege za shirika la kitaifa la Uholanzi KLM kutoka Johannesburg ziliwasili Ijumaa asubuhi na abiria 600 waliokuwemo ndani ya ndege hiyo walizuiliwa kwa sababu kadhaa baada ya kuwasili huku wakipimwa virusi hivyo. Mwandishi wa New York Times Stephen Noel ambaye alikuwa kwenye mojawapo ya ndege hizo alitweet kwamba abiria hao hawakuletewa hata maji huku wakisalia ndani ya ndege. Abiria waliokuwa wakisafiri kutoka Afrika Kusini kuelekea Uingereza kupitia Amsterdam waliambia watu kuwa waandishi wa habari kwamba walizuiliwa kwenye lami katika uwanja wa ndege wa Schiphol kwa saa 4 kabla ya kushuka. Abiria hao walithibitishwa kuwa na COVID-19. Tangu wakati huo wametengwa katika hoteli karibu na uwanja wa ndege wa Schiphol. Wale waliopimwa na kukutwa hawana maambukizi wametakiwa kujitenga nyumbani kwa siku 5 na kuchukua vipimo zaidi. Maafisa walisema wanaendelea na safari watarudishwa kuendelea na safari zao, ingawa kulikuwa na ripoti Jumamosi kwamba baadhi ya abiria hawakupokea uthibitisho wa maandishi kuwa hawana maambukizi, kwa hivyo hawakuweza kupanda ndege za kuendelea na safari. Mamlaka ya afya ya Uholanzi pia ilikuwa ikijaribu kuwasiliana na maelfu ya abiria wengine ambao walikuwa wamesafiri kutoka nchi 7 za kusini mwa Afrika Kusini: Botswana, Eswatini, Lesotho, Msumbiji, Namibia au Zimbabwe tangu siku ya Jumatatu. Hivyo Uholanzi ni mojawapo ya nchi nyingi duniani ambazo sasa zimeweka vikazo vya kusafiri kwa nchi kusini mwa Afrika ili kuweza Kukabiliana na kirusi hicho kipya. Ni taarifa kutoka kule nchini South Africa. Rais wa Afrika Kusini Ramaphosa atoa wito wa kuondolewa kwa marufuku. Hivyo taarifa ya awali ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Afrika Kusini siku ya Jumamosi pia ilikosoa vikali marufuku ya kusafiri ikisema nchi hiyo inaadhibiwa badala ya kupongezwa kwa kugundua kirusi kipya cha Omicron. Ni taarifa kutoka kule nchini South Africa. Rais wa Afrika Kusini amelaani marufuku ya kusafiri iliyowekwa dhidi ya nchi yake na majirani zake kutokana na aina mpya ya kirusi cha corona. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hiyo ndio taarifa iliyotufikia hivi punde. Kazi yetu ni kuweza kuwajulisheni kile kinachotokea nje na ndani mwa Tanzania. Kila baada ya saa moja sisi kazi yetu ni kuletea taarifa ya habari kuweza kujuza yale yaliyotokea katika pande zote za ulimwengu. Basi nakutakia usikivu mzuri kabisa. Shukrani sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.